Nampigia Dogo Paten. Halo Paten.
Kwema. Naam, kwema.
Ah, kwema mtoto mzuri, ujambo mwanangu?
Namshukuru Mungu nakupigia hapa.
Mashallah. Mwanangu umekuwa wewe. Epo. Umeiona ile video ya wewe na Dogo Paten wakati mnaongea kwa video call WhatsApp?
Ndiyo, nimeiona.
Inasemekana wewe ndio umemrekodi makusudi ukaisambaza. Unajua umemdhalilisha Dogo Paten. Hepo. Kumekucha. Ko.
Wewe, sikujui ni nani jamani, unaniumiza kichwa, simu ni nyingi, ni nani? Yaani issue ni kitu gani?
We mara mwisho kuzungumza na Dogo Paten lini? Video call. Amekata.
Kwa sababu yule kijana bado ni mdogo sana, hata nikimwangalia kwenye TV bado ni mdogo sana,
Ndiyo, bado mdogo.
na bado ana akili za kitoto yani inavyoonekana. Umeona, na kama akili zake ni za kitoto yani bado yani huyo mtu anamchafua anacheza video bado na yeye ufahamu wake ni mdogo sana.
Afu mwenzie bado anajitafuta, yaani mtu asichukulie faida kwamba eti mtu ni msanii.
Msanii, kwa sababu unaangalia ninapomtolea hivi, kwa sababu ukiangalia yule saa ingine ana wazazi wake, ana ndugu zake, wakiona hivi video wanajisikiaje? Kama angekuwa na nia nzuri hata singeposti hivyo. Haya, ameposti amefaidika.
Na alikuwa anataka kulipwa, anatishia.
Eh.
Inasemekana Dogo Paten na mpenzi wake wamekuwa na desturi ya kupigiana WhatsApp video call, haswa wanapomisiana. This time around Dogo Paten kimemlamba wakati anampigia girlfriend wake huku akimwonyesha mambo. Yule girlfriend wake kumbe alikuwa ana screen record. Basi aka screen record kuanzia mwanzo mpaka mwisho wewe. Basi na Dogo Paten akawa anayaonyesha mambo na watu wameyaona mambo. Inasemekana video ziko mtaani huko. Dogo Paten siku hizi tena haitwi Dogo Paten. Nasikia Dogo Paten amekuwa jamani. Mambo yake kwa ushahidi. Kaonyesha mambo unaambiwa na watu wameyaona. Haya ndio mambo kwa ushahidi.